Marko sura ya 12. Yesu alianza kusema nao kwa mifano.
Mtu mmoja alilima shamba la mizabibu, akalizungushia ukuta, na katikati yake akachimba kisima cha kusindikia divai, akajenga mnara pia. Akalikodisha shamba hilo kwa wakulima, akasafiri hadi nchi ya mbali. Wakati wa mavuno alimtuma mtumishi wake kwa wale wakulima, akamletee sehemu ya mazao ya shamba lake. Wale wakulima wakamkamata, wakampiga, wakamrudisha mikono mitupu. Akamtuma tena mtumishi mwingine. Huyu pia wakamuumiza kichwa na kumtendea vibaya. Yule mwenye shamba akatuma mtumishi mwingine tena ambaye hao wakulima walimuua. Wengine wengi waliotumwa, baadhi yao walipigwa na wengi wakauawa. Alibakiwa bado na mtu mmoja, yaani mwanawe mpenzi. Mwishowe akamtuma huyo akisema, watamjali mwanangu. Lakini hao wakulima wakaambiana, huyu ndiye mrithi, basi tumuue ili urithi wake uwe wetu. Kwa hiyo wakamkamata, wakamuua na kumtupa nje ya lile shamba la mizabibu. Basi mwenye shamba atafanya nini? Atakuja kuwaangamiza hao wakulima na kulikodisha hilo shamba la mizabibu kwa watu wengine. Je, hamjasoma maandiko haya? Jiwe walilokataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Bwana ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu.
Makuhani wakuu, walimu wa sheria na wazee walifahamu ya kwamba mfano huo ulikuwa unawahusu. Kwa hiyo walijaribu kumtia nguvuni, lakini waliogopa umati wa watu. Basi wakamwacha wakaenda zao. Basi baadhi ya Mafarisayo na wafuasi wa kikundi cha Herode walitumwa ili wamtege Yesu kwa maneno yake. Wakamwendea wakamwambia,
Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu, unayesema ukweli mtupu, wala humjali mtu yeyote, wala cheo cha mtu si kitu kwako, lakini wafundisha ukweli kuhusu njia ya Mungu. Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la? Tulipe au tusilipe?
Lakini Yesu alijua unafiki wao, akawaambia,
Mbona mnanijaribu? Nionyesheni hiyo sarafu.
Wakamwonyesha, naye akawauliza,
Sura na chapa hii ni ya nani?
Wakamjibu,
Ni ya Kaisari.
Basi Yesu akawaambia,
Ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu.
Wakashangazwa sana naye. Masadukayo ambao husema kwamba hakuna ufufuo walimwendea Yesu wakamuuliza,
Mwalimu, Mose alituagiza hivi: mtu akifa na kuacha mke bila mtoto, ndugu yake lazima amchukue huyo mama mjane ili ampatie ndugu yake watoto. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa, akafa bila kuacha mtoto. Ndugu wa pili akamwoa huyo mjane, naye pia akafa bila kuacha mtoto. Na ndugu wa tatu hali kadhalika. Wote saba walikufa bila kuacha mtoto. Mwishowe yule mama mjane naye akafa. Basi siku watu watakapofufuka, mama huyo atakuwa mke wa nani? Wote saba walikuwa wamemuoa.
Yesu akawaambia,
Nyinyi mmekosea kwa sababu hamjui maandiko matakatifu wala nguvu ya Mungu. Maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika wa mbinguni. Lakini kuhusu kufufuliwa kwa wafu, je, hamjasoma kitabu cha Mose katika sehemu inayohusu kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto? Mungu alimwambia Mose, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Basi yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Nyinyi mmekosea sana.
Mmojawapo wa walimu wa sheria alifika, akasikia mabishano yao. Alipoona kwamba Yesu aliwajibu vyema, akajitokeza akamuuliza,
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Ya kwanza ndiyo hii: sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu Ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi.
Basi yule mwalimu wa sheria akamwambia,
Vyema mwalimu, umesema ukweli kwamba Mungu ni mmoja tu, wala hakuna mwingine ila yeye. Na ni lazima mtu kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa akili yote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yake kama anavyojipenda mwenyewe. Jambo hili ni muhimu zaidi kuliko dhabihu na sadaka zote za kuteketezwa.
Yesu alipoona kwamba huyu mtu alimjibu kwa ujasiri, akamwambia,
Wewe huko mbali na ufalme wa Mungu.
Baada ya hayo hakuna mtu aliyethubutu tena kumuuliza kitu. Wakati Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni, aliuliza,
Mbona waalimu wa sheria wanasema ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe akiongozwa na Roho Mtakatifu alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia mpaka niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe anamuita Kristo Bwana. Basi Kristo atakuwaje mwanawe?
Umati wa watu ulikuwa ukimsikiliza kwa furaha. Katika mafundisho yake Yesu alisema,
Jihadharini na waalimu wa sheria ambao hupenda kupitapita wamejivalia kanzu ndefu na kusalimiwa na watu kwa heshima sokoni. Hupenda kuketi mahali pa heshima katika masunagogi na kuchukua nafasi za heshima katika karamu. Huwadhulumu wajane huku wakijisingizia kusali sala ndefu. Siku ya hukumu watapata adhabu kali.
Yesu alikuwa ameketi karibu na sanduku la hazina. Akawa anatazama jinsi watu wengi walivyokuwa wakitoa fedha na kuzitia katika hazina ya hekalu. Matajiri wengi walitoa fedha nyingi. Hapo akaja mama mmoja mjane maskini, akatoa sarafu mbili ndogo za fedha. Hapo Yesu akawaita wanafunzi wake, akawaambia,
Kweli nawaambieni, mama huyu mjane maskini ametia katika sanduku la hazina kiasi kikubwa kuliko walichotia wengine wote. Maana wote wengine walitoa kutokana na ziada ya mali zao. Lakini huyu mama, ingawa ni maskini, ametoa yote aliyokuwa nayo. Ametoa kila kitu alichohitaji kwa kuishi.